Zuchu ana miaka mingapi?
Miaka yake ndio sishakutajia jamani. Mbona kama anafanya shakiz? Yaani kama unalitandika.
Watanzania wanakutazama Masha.
Wananitazama Zuchu ni mdogo jamani, ana miaka 23 au 22.
Jamani. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Diamond bado anaendelea kukulipia kodi kama ilivyokuwa zamani. Uliwahi kuzungumza hivyo?
Kama kawaida, yani kila siku. Yaani kama kawaida na kila siku. Mimi sina chochote ninachokifanya. Lakini ananilipia kodi kama mdogo wake.
Na mume wako sasa Masha anafanya kazi gani?
Mume wangu gani tena?
Kwa nini asitimize majukumu hayo yote ambayo anayafanya Diamondplatnumz?
We. Mimi nimeolewa kwani nimesema? Hapa nilisema nimeolewa? Ah.
Ndoa ya asili tumefunga hii.
Hapana. Mimi nimefanya matambiko bwana leo sijaolewa, usiniharibie huko kwa wachati nikashindwa kutongozwa.
Eh?
Nimegaili sijaolewa. We Liki Media nimegaili.
Hujaolewa? Eh?
Bongo 5 nimegaili sijaolewa. Nilikuwa nafanya matambiko. Sasa jamani mtu kila siku nakuwa mabalozi. Mtu gani huyo eh?
Lazima kidogo ufanye tambiko.
Basi mpaka sasa hivi yani nina mabalozi matano. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki hii anazonipa. Silogi wala sichawi. Ila navaa matambiko, sisi wazalamu tunavaa matambiko muda wote. Hivi tu.
Mtu akijichanganya uko naye.
Aye niko naye, naruka naye. Una lingine.
Bwana, mimi nimemaliza Masha, na lipi la kuambia Tanzania?
Kikubwa ninachoambia Watanzania, naomba tuendelee kunisupport. Taila wao hapa naongea. Manyonyo wao, rais wa manyonyo waendelee kunisupport. Mimi nawapenda sana. Naomba na wao wanipende na waniombee dua kwa Mungu. Mimi bado ni mtoto.
Na unafanya matambiko? Kwa kuombea kwa Mungu unafanya matambiko?
Sinafanya matambiko jamani. Kwani matambiko nani ambaye hafanyi? Kuna mtu ambaye alogi? Wewe unakuniambia mpaka sasa hivi hapo ulipo hujai kwenda kwa mganga? Tuongee ule ukweli, kuna mtu hapa ambaye hajai kwenda kwa mganga?
Mimi sijawahi.
Mimi tu kama mimi tu mganga naishi naye nyumbani, nimempa chumba cha uani. We ni nani mpaka yani mimi mwenyewe tu manyonyo. Mganga naishi naye nyumbani, nimempa chumba cha uani. Wewe ni nani? Usiende kwa mganga. Wewe hujai kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Hapo ulipo wewe mwenyewe king'asi uliojichangamsha, hakuna sasa hivi wanaume ambao kama nyinyi ambao vijana ume vivulana vinapenda kwenda kwa waganga, vinajiosha dawa ili mradi tu wapate madanga.
Mimi sijawahi. Ah.
Wapate madanga wa kike. Maana sasa hivi wanaume ndio wanadanga. Wanawake sisi tunachapa kazi.
Sawa Masha, sawa tumelisikia, lakini pia ulipewa onyo na Mafufu kwamba usiweze kumzungumzia kwenye press conference yako na umefuata hivyo, hujamzungumzia kabisa. Umemuogopa?
Jamani. Mbona mmeniuliza hilo swali kiapo? Sikia. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi, sikuja kumuongelea huyo mtu. Yaani ifahamike kwamba huyo bwana mimi niko naye.
Ah.
Natamba naye.
Anakataa.
Hawezi kuniacha.
Anakataa.
Atanikana sehemu yoyote, atafanya kila kitu, lakini mimi niko naye. Mimi siogopi kutandika, hawezi kunipiga mimi. Hawezi. Yaani kwanza akinisogelea tu katika mwili wangu, anakuwa kama na sense.
Kuna clip uliposti mara ya kwanza, ile ilikuwa
Nini?
press, kuna clip uliposti wewe na
Ina muda gani? Ni juzi, jana ni siku ya pili. Ni juzi. Alinifuata pale tulikuwa location na kina Shekinde. Alinifuata. Alikuja kuniletea chakula. Sijala, tunashoot na kina JB. Tuko kambini huko Kigamboni. Kaja na hata JB pia anaweza akalisema hili. Anajua kabisa kama mimi yule bwana niko naye na tena simu yani nimepeka kwenye gari niwaoneshe. Yaani mimi jamaa nashindwana naye fresh. Naundusha. Anaundusha hapa kwangu mwanzo mwisho. Mimi ndo hadi mke wake katoka kwenye lele anang'ang'ania huku. Mimi ndo yani waga asubuhi nikiamka tu. Kwanza mimi sitaki kumuongelea, tunampa yani wa nini?
Unadhani kwa nini anakukataa mara kwa mara? Anasema uko naye yeye.
Nani? Hawezi kunikataa. Yaani sasa yeye ndo anajikataa kwa sababu yani yeye ndo watu wanamuona yeye ni chizi. Wewe sasa hivi unajikataa huko na manyonyo. Baadaye unakuja kwenye haya manyonyo unalala. Hapa hapa haya manyonyo anakusili wewe ndo unalala. Alafu anavyokuwa yani anakuja tena kwa ananitumia ma message. Niambie unaniblock, unaniblockua. Alafu baadaye tena unajisahau, inapita siku tatu utamwona tena anakuja. Mimi sichezi na wewe bro. Bro, kila ukija kwangu ukiundusha mimi nachukua video. Yaani mimi nakutandika na video sababu uchelewe kuongea chochote cha ajabu. Na hii ligi haitoisha leo wala kesho. Kwa sababu ni kubwa. Alafu kuna watu ambao wanaonaga kama kiki. Kuna watu ambao wanaonaga kama nini? Kama kiki.
Kwa nini usiachane naye?
Nina mengi sana sitaki tu kuyaongea kuhusu huyo mtu.
Kwa nini usiachane naye? Kwa sababu tayari umeshasema ni mume wa mtu.
Nani? Sasa mimi na hivi unavyoona mimi kwa mtazamo wako mimi piskali kama mimi. Msichana mzuri. Hem, niangalie.
Mume wa ndoa.
Niangalie ndugu mtangazaji. Navutia.
Waka.
Nawaka. Na mguu wa bia. Na macho ya nani ya samaki.
Na grow.
Haya, atashindwa kunifuata. Yeye ndo ananiongelea, ananitaja, lazima hawezi kulala. Tapeli mkubwa akachukua dira za Yanga na Azam.
Tokea umeshika tena mimba yake.
Nina mengi nimekwambia.
Eh?
Yaani kipindi kile tulipogombana alichukua dira za Azam na Yanga na kina Haji Manara wote alichukua hela zao. Mradi tu mimi nionekane mtu mbaya.
Acha.
Nimekwambiaje siku nitakuja kuleka sawa, sio leo, ila siku nitakuja kulinyoosha. Kwa sababu ananitia mimi ubaya kwa watu. Naonekana mimi sifai, naonekana mimi chizi, naonekana na nitakuja kusema kila kitu hadi kuhusu hiyo mimba. Yeye ndo anahusika hadi kuhusu hiyo mimba.
Bwana, asante sana Masha.